Tumebakiza kama sio masaa machache basi ni siku moja kuelekea tukio kubwa kabisa ambalo kila Mkristo Mkatoliki kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma anashauriwa kuweza kushiriki, kuanzia watoto, watu wazima, kamati zimeundwa, mapadri, maaskofu, ili ni letu sote. Leo tunazungumza na mwalimu ambaye amepewa jukumu kubwa la kuandaa hawa watoto. Mwalimu, karibu sana, tupige stori mbili tatu. Tumeona watoto wana... Karibu mwalimu.
Asante, asante, asante sana ndugu mtangazaji.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mwalimu nani anaitwa?
Naitwa Mwalimu Festo John Hiza, natoka Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, parokia ya Kongowele.
Kongowele.
Kongowele, Jimbo Kuu Dar es Salaam.
Uliomba ruhusa lakini kwamba unakuja huko.
Tena sio kuomba ruhusa tu, barua imetoka huku nikatumwa na mkurugenzi wa mashirika ya kipapa kwamba nenda Dodoma, kuna tukio kubwa sana ambalo na sisi kama wana Dar es Salaam tunahitaji kufika, lakini basi wewe ukifika utakuwa umetuwakilisha.
Hebu tuanzie kwanza hawa watoto ambao umekuwa ukiwafundisha. Wewe ni wa Dar es Salaam, umewafundisha watoto wa Bukoba, umeenda Mbeya, sijui Mafinga, sijui wapi. Kuna ugumu au kuna tofauti yote kati ya watoto wa Dodoma na majimbo mengine kiufundishaji kama mwalimu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli kwa upande wa watoto bado naweza kusema kwamba hakuna ugumu. Cha msingi mwalimu, unapowafundisha watoto uwe umejiandaa, kwa sababu watoto kile unachowafundisha katika kweli na haki wanakikariri vizuri. Kwa hiyo ukiwafundisha ukweli watashika ule ukweli, ila ukiwafundisha uongo uongo na watashika na ule uongo. Kwa hiyo kwa uzoefu wangu wa watoto, watoto wa Dodoma hawana utofauti na watoto wa jimbo la Bukoba wala wa Dar es Salaam, hata huko Mafinga au Mbeya. Hapana, watoto ni watoto tu. Wao bado wana akili ya kupokea vitu vizuri ambavyo unawapelekea kwa ajili ya uinjilishaji.
Sio kwamba ni wakali, wamezidi kiwango.
Hapana, hapana, hapana. Hapana, hapana.
Nasikia ukitaka kufundisha mtoto vizuri lazima unawe ujifanye kama mtoto hivi.
Ni kweli, ni kweli, ndio maana kwa kweli wakati mwingine watu wengine wanashinda kufundisha watoto kwa sababu hawa watoto bwana, ili uendane nao lazima ucheze nao rede, ucheze nao yani uruke ruke kama wanavyotaka, ujishushe kabisa ufanane nao, waone kabisa kwamba ili hata kama nilibaba, kwa nini linajishusha linafanana na sisi. Kwa hiyo ukishaweza kuendana nao, wanakuchukulia kama mtoto mwenzao. Kwa mfano hata mimi nikutana naambia jamani, mimi nasoma darasa la 7, ndio nimemaliza mwaka jana. Kwa hiyo tukiamua kucheza tunacheza rede, tunacheza mpira wa miguu na mimi najichanganya. Kwa hiyo basi tunaishi na watoto kama familia moja. Kwa hiyo hata ikitokea kwamba wewe ni mlezi, naambia mimi sio mlezi, mimi ni mtoto. Kwa hiyo walezi ni hao akina mama au ni masista, ni watu wengine, lakini mimi najiweka upande wa watoto.
Kwa hiyo hapa ni mtoto anafundisha watoto wenzake.
Kabisa, ni katoto kakubwa kidogo ndio kaenda kuwafundisha watoto wenzake.
Ni kitu gani huwa unaenjoy sana ukiwafundisha watoto?
Na asante sana kutangazaji. Kwanza kama kuna kitu nakionjea kufundisha watoto ni ile ukaribu. Watoto wanakufundisha vitu vingi. Wewe unaweza kuwa unafundisha lakini pia wanakufundisha vitu vingi bila kujielewa. Kwa mimi nafurahia uwepo wa watoto, na nikwambie tu ndugu mtangazaji, damu yangu huyu kichanja ni watoto. Yaani ninapokuwa na watoto ninakuwa na amani zaidi. Tukienda kwenye sala watoto basi unakuta wanasali kwa unyenyekevu zaidi kuliko hata sisi watu wakubwa. Lakini ninacho enjoy zaidi ni pale ambapo watoto wanafundishika. Yaani unaweza kuwafundisha wewe katika kiwango cha kadri, lakini wao wanaenda mbali zaidi. Yaani kwamba hivi hao nimewafundisha mimi kweli? Kwa hiyo kwa sababu unapokuwa unafundisha wanakipokea vizuri, nasema Mungu ashukuriwe kupitia wao.
Haya, tukio la tarehe 12 Jumapili, hebu tuambie maandalizi mpaka sasa hivi yamefikiaje? Nasikia pia umetunga nyimbo nzuri ya watoto wanacheza, wanaimba, watakuwa na nafasi. Hebu tuambie maandalizi mpaka sasa hivi yamefikia wapi? Tuna siku moja tu iliyobakia.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa muda ambao nimefika hapa Jimbo Kuu la Dodoma. Baba Askofu aliomba tutunge wimbo mmoja kwa ajili ya shangwela za askofu msaidizi. Na kwa watoto ambao nimekabidhiwa wa Jimbo Kuu la Dodoma, kwa kweli maandalizi yako vizuri. Kama ulivyoona kwa mbali wanaimba imba, maandalizi yako vizuri. Sisi wenyewe kwanza kila mtoto anaona kwamba siku ya Jumapili ni mbali. Kwa sababu kila siku jamani, kwani askofu tutaenda kumpokelea? Mnaambia subirini. Kwa hiyo wao yani wimbo uko kwenye damu na wao wanaona kwamba siku hazifiki. Kwa sababu wengine, ndugu mtangazaji, hadi shuleni wanatoroka kwa ajili ya kuja kwenye mazoezi, lakini wakisubiria siku yenyewe.
Hiyo siku nadhani itafananaje kwa watoto hawa?
Kwa watoto hawa kwanza ni siku ya kipekee. Kwa sababu kwa hawa tunaowafundisha tangu wazaliwe waione dunia hii hawajai kuona askofu akiwekwa wakfu.
Kwa hiyo hilo ni tukio la kipekee, na ndio maana natamani hawa watoto sasa ikiwezekana wapewe hata mstari mbele wa kukaa pale mbele waone matukio yote yote, kwa sababu ndani yake watakavyoona yule askofu wanavyopewa daraja la askofu moja kwa moja, kila mtu anaweza akawa na wito kwamba Mungu nijalie na mimi siku moja niwe kama askofu yule. Kwa hiyo hawa kwanza wana hamu, ni kitu ambacho hawajawahi kukiona. Na sio wao tu, inawezekana hata baadhi ya wakazi hapa Dodoma hawajawahi kuona askofu akisimikwa kwa miaka hii. Kwa hiyo watoto kama watoto wana shauku ya kuona, lakini pia la muhimu zaidi ni kile kipaumbele ambacho wamepewa kwamba waonyeshe, yani waimbe wimbo wa uinjilishaji ambao wataucheza kama halaiki siku hiyo, kwamba kunogesha shangwe hizo za askofu msaidizi. Kwa hiyo watoto wako tayari kwa kweli.
Ni umetumia muda gani kuwafundisha mpaka wakaelewa kukariri nyimbo, maneno yale, muda gani umetumia?
Kwa muda ambao tumeutumia ni takriban wiki kama tatu, kwa sababu wiki ya kwanza ilikuwa ni kuwafundisha ule wimbo mpaka kuja kuurekodi. Baada ya kuwa tumekamilisha ule wimbo, basi tukaanza sasa hii kuwafundisha halaiki hii ili waweze kukaa vizuri. Kwa hiyo kwa muda kama wiki tatu watoto wameweza kufundishika vizuri.
Na wewe umetumia muda gani kutunga wimbo ule?
Muda kutukia ilikuwa kama siku tatu, kwa sababu baada ya kufika hapa baba askofu aliniomba, nilikaa naye akasema tunga wimbo, halafu kabla ya kuwafundisha watoto uniletee. Kwa hiyo na mimi niliamua tu kumwomba Mama Bikira Maria na nikajifungia ndani kwamba Roho Mtakatifu anisaidie. Kwa muda wa siku tatu nikatunga, na kabla ya kuwafundisha watoto kweli nikaenda nikampelekea baba askofu, baba askofu akarizia huo wimbo, ndio nikaja kuwafundisha. Kwa hiyo kwa muda wa siku tatu ndipo nilianza kuandaa huo wimbo.
Huo utume na watoto umekuwa ni kwa muda gani umekuwa ukiufanya?
Utume wa watoto, ndugu mtangazaji, namshukuru Mungu, sasa huu ni mwaka kama wa 22. Yaani ni mwaka wa 22 na ndugu.
Kwani ulianza ukiwa na miaka mingapi? Mbona kama ulianza ukiwa na miaka 12?
Hapana ndugu mtangazaji, kwa sababu nakumbuka rasmi kwanza umisionari wa hao watoto ni mwaka 2002. 2002 nilipofika Dar es Salaam, basi tukaanza tu kwa jukumu la tulipewa gharama ya kucheza na watoto, jimbo likanona nifaa, nikapewa kijiti cha kuwa mwalimu wa watoto mtakatifu jimbo kuu la Dar es Salaam. Kwa hiyo tangu siku hiyo nimekuwa nikizunguka majimbo mbalimbali. Kwa hiyo
Hapo kwenye majimbo mbalimbali, majimbo gani na yapi?
kwa utume wa watoto ndio kwa utume wa watoto jimbo Katoliki ambalo sijawahi kufika kwa Tanzania hii bado ni jimbo la Musoma na Kayanga tu.
Usitaje da, tunajua wewe ni kule ni nyumbani. Mengine yote
Majimbo yote hayo nimefika. Kwa hiyo hata kama sikuenda kwa shughuli ya watoto rasmi, ndio labda nienda kutoa semina au nienda kwenye makongamano. Kwa hiyo na asilimia, yani karibia majimbo yote namshukuru Mungu kwamba nimefika.
basi jitahidi uende Kayanga.
Kayanga nitafika kwa sababu nimeshapata mwaliko wa kwenda pia Kayanga.
Kule watakupokea vizuri. Basi tumalize katika hili. Na vipi kuhusu sare? Tumeshuhudia kuona watoto wakiwa katika halaiki wanakuwa na mfanano fulani, rangi za kipapa. Vipi kwa upande wa hapa Dodoma?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa hapa Dodoma Baba Askofu aliona kwamba kila sehemu tukienda tunakuta ni njano na nyeupe. Na kwa sababu tumechukua watoto wachache ili kuhakikisha watoto wenzao, tukasema kwamba ili hawa watoto 50 ambao tumewaandaa waweze kuonekana, bora waandaliwe sare nyingine. Kwa hiyo tumeandaa sare nyingine kabisa ambayo mtaiona siku hiyo. Yani hiyo ni sare special kwa ajili ya askofu msaidizi Wilbrod Kibozi. Hata mwenyewe atashangaa kwa sababu hajawahi kutokea. Yani ni special kwa ajili yake.
Mbona kama naanza kuhisi kitu hapa?
Yaani sasa ndio uhondo wa Dodoma, maana yake sasa Dodoma kwa kweli kuna vitu vikubwa vinakuja.
Ila shughuli itafana.
Kabisa.
Na shughuli itakuwa kubwa.
Itakuwa kubwa na sasa ikinogeshwa na hawa mitume wadogo wa Yesu. Tunaamini hilo.
Nitaka kusema itakuwa kubwa kuliko majimbo mengine yote, sasa naogopa.
Hapana, inawezekana kwa sababu Dodoma ndio mji mkuu, ndio makao makuu ya nchi yetu. Kwa hiyo inawezekana kwa sababu sasa kama ndio mji mkuu, majimbo yote bidi waje wajifunze hapa. Kwa hiyo inawezekana hata wabunge wakaja kushuhudia, makamu wa rais, yani hata waziri yuko hapa. Kwa hiyo Dodoma lazima kitoke kitu kizito kuliko majimbo mengine.
Jamani ni utani, mkachukie jamani. Shughuli zingine zote zinafanana. Kwa sababu ni shughuli moja. Basi mimi nikuache uendelee na pale pengine kuna vitu vidogo vidogo pengine nimebakiza kwa ajili ya maandalizi.
Bado tunaendelea kukusanyika pamoja kwa sababu kwa sasa watoto wengi wanakuwa bado wako mashuleni, lakini tumepanga siku ya tukio ya Jumamosi kwanza watoto tutawakusanya kwa ajili ya kuelekea kanisa kuu Kumsubiria kumpokea baba askofu. Kwa hiyo shangwela zinaanzia siku ya Jumamosi.
Kwa hiyo Jumamosi ndo tunaanza shangwera.
Shangwela zinaanzia Jumamosi kwenda kupokea ili atakapokuja sasa ndio ataikuta hiyo njano na nyeupe kwamba watoto wa vipapa jimbo kuu la Dodoma wanamkaribisha. Kwa sababu ndio hao hao watakaoona kila anachokifanya wataanza kuwa na tamanio. Na tuna uhakika ndani hao watoto wa jimbo kuu la Dar es Salaam. No, jimbo kuu la Dodoma.
Sasa
Mtangazaji, ndio hivyo. Jimbo kuu la Dodoma tutawapata maaskofu, tutawapata mapadri. Nina uhakika ndani ya hiki kikosi ambacho nimekiandaa, yani Roho Mtakatifu ananishuhudia, tuna mapadri na tuna maaskofu na tuna watawa wengi na wanandoa kibao.
Na naona umemiss da. Sha miss Dar es Salaam.
Nyumbani ni nyumbani, kwa sababu lazima tuvamizi, kwa sababu pia kuna shangwela nyingine za askofu wetu mkuu pia naye ana jubilei ya miaka 25 ya askofu.
Shangwela zipi tena? Nani huyo?
Askofu Ruwaichi, Askofu Mkuu Ruwaichi. Kwa hiyo lazima tuanze kufikiria. Kwa hiyo tunapomaliza tu Kabisa.
hapo ushamtungia nyimbo hapo.
Kwa tunapomaliza ila Dodoma tayari la Dar es Salaam linaendelea. Na tukimaliza la Dar es Salaam la Mbeya linatusubiri.
Mimi naomba niweke nukta kwa hapo, endelea kufuatilia Johari Media kujua matukio ya hapa na pale, lakini kumbuka siku ya Jumapili tarehe 12 tutakuwa live mubashara kabisa bila chenga. Kama uko mbali, subscribe channel yetu mapema ili uweze kupata matukio vizuri kabisa mubashara. Nikiripoti moja kwa moja tukiwa live hapa viwanja vya Misericordia ambapo watoto walikuwa wanafanya mazoezi yao kuwaonyesha kwamba nao wapo siku ya Jumapili tarehe 12 katika shughuli ya Baba Askofu Mteule Wilbrod Kibozi. Mimi naitwa Leonard Mwacha, nyuma ya kamera Sister Vestina. This is how we do.